Nilivyowaelezea nikasema ile ilikuwa siri ya mwanamke. Sasa na hii ni siri ya mwanamke, usije ukatoboa hiyo siri. Ni siri yangu na wewe mwanamke, uwe msichana uwe mwanamke, lakini ulishawahi lala na mwanaume under 18 years. Under 18 years. Hiyo dawa kama nilivyowaonyesha mkaniuliza ni dawa gani. Kuna dawa zenye mnastahili kujua na zenye hampaswi kujua. Hiyo ndio kazi ya uganga wetu. Kuna zenye mnapaswa kujua na zenye hampaswi kujua. Sasa hii dawa hiyo kama nilivyowaelezea mwanzoni, dawa unataka kuwa mtamu. Sasa naenda kukufundisha, hii ni pad. Kila mtu under 18 anajua hii pad inafanya kazi gani. Usije ukaelezea sijui inafanya kazi gani. Sasa hii padi dawa yangu utaiweka uiloweke, utaioda popote ulipo, uwe wapi uwe wapi, oda hii dawa. Nimeleta ni ndogo kwenye branch yangu ya Kisumu imeisha, nikaibakisha hapa kwenye branch yangu ya Nairobi. Haya, sasa unaona ninavyofanya. Pika chai, iwe ya maziwa, iwe ya nini, weka kwenye kikombe, iwe kwenye jegi. Chukua hii padi, huku chini utakuwa umetobatoboa kidogo, mwagilia hivi sasa, kawe kama nini, kama kachujio. Chuja hiyo chai, patia yule mwenye anastahili, amekuchosha, lakini usikifanye kama umpendi. Hicho ni cha kunyang'anya mali ya mtu. Unajua mimi sitengenezi video bila kupata complain kwa WhatsApp zangu. Mtu unajua bwana amekuacha, ameoa mwingine au ana mali, lakini umeona amepata pesa, lakini unaona aanza kuleta madharau. Ni mwanamke umekuwa naye amepata kazi, sasa ameanza kukupitisha hivi macho. Nadhani umenielewa. Tutumie bongo, kuna vitu vingine vyenye havistahili kuongelewa kwa mtandao. Kitakusaidia. Asanteni.